Habari wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni la tight ambalo limechanganywa kama ambavyo mko mnaliona hapa. Chini tumeweka kitambaa cha kitenge ambapo ni nusu kitenge, yani kipande ni nusu, na kwa juu tumetumia kitambaa mita 1. Basi tuanze pamoja.
Vipimo vya nguo yetu hii, bega ni 15, kifua ni 32, tumbo ni 28, hips ni 38, urefu wa gauni yetu hii ni 42, na kipande chetu cha juu kitaishia kwenye 14, lakini sehemu ya ziwa ni 10.5 na chini ya ziwa ni inchi 12. Basi tutaanza kukata kipande chetu, ambapo hichi ni kipande cha juu. Tumeangalia sehemu kubwa ya kipande chetu cha juu ni sehemu ya kifua. Kwa hiyo tumekunja, tumechukua nchi za kifua tukaongeza na nchi za kushonea na za zipu, tukapata huu upana. Kwa hiyo tutakunja mara 4 kama ambavyo nimekunja hapa, na tumeachia nchi kwa ajili ya zipu. Kwa sababu kitambaa chetu ni cheupe, tutatumia peni ya rangi, ambapo tutajitahidi tusiweke mistari mingi kwa sababu haifutiki. Tutapima shingo yetu yenye upana wa inchi 3.5 hapa. Halafu tutashusha inchi 2 kwa ajili ya shingo ya nyuma hapa, na tutashusha inchi 5 kwa ajili ya shingo ya mbele hapa. Kwa hiyo tutatengeneza duara kwa ajili ya shingo ya nyuma namna hii, na nyingine kwa ajili ya shingo ya mbele namna hiyo. Tutapima bega letu ni 15, ukigawa kwa 2 ni 7.5. Tutaongeza na nusu ya kushonea itakuwa kwenye 8, halafu tutashusha nusu inchi ya kushonea hapa. Kwa hiyo tutaunganisha kuja hii sehemu. Baada ya hapo tutapima kwapa. Kwapa letu ni inchi 7 hapa hivi, ambapo utapata kwapa kwa kuchukua kifua utagawa kwa 6, tutajumlisha na 1.5, sisi tutapata 6.8. Kwa hiyo tumekadiria kwenye 7. Kwa chetu ni 32, kwa hiyo ukigawa kwa 4 unapata 8. Kwa hiyo 8 iko hapa. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea itakuwa 10. Kwa hiyo 10 yetu iko hapa. Baada ya hapo tutashuka kuja sehemu ya hafu yetu. Ikumbukwe chini ya ziwa ni kwenye 12, kwa hiyo tumeongeza inchi 2 itakuwa kwenye 14 hafu yetu. Tutaongeza na inchi 1 ya kushonea, kwa hiyo itakuwa hapa kwenye 15. Tumbo letu ni 28, ukigawa kwa 4 unapata 7 iko hapa. Tutaongeza na moja ya dasti itakuwa ni 8, tutaongeza na inchi 2 za kushonea itakuwa 10 hapa. Baada ya hapo tutakata. Hii ni sehemu ya kwapa, na kwa kipande cha mbele tutapunguza kama inchi 1 ambapo itapita hapa kuja hii sehemu. Tutaangalia na sehemu ya dasi, tutaweka alama ambayo ni hii hapa. Baada ya hapa tutatoa kipande chetu cha nyuma, tutabaki na kipande cha mbele, ambapo hapa tutakwenda kupa shape namna hii kuja hii sehemu. Kwa hiyo tutakunja, tukirudisha namna hii. Baada ya kuirudisha sehemu ya katikati tutapanda kama inchi 2 hapa hivi, naona. Kwa hiyo tutatengeneza namna hii, tutakwenda kukata. Kwa hiyo kipande cha mbele kitakuwa namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Tutaenda kukata kipande cha chini. Hichi ndio kitambaa chetu kitenge ambacho kitakuwepo kwa ajili ya chini. Kwa hiyo tutakunja mara 4. Hapa tumekunja mara 2, tutakunja tena mara 4, tutaachia na sehemu ya zipu. Vipimo vyetu tutaanza kuvichukua huku. Tumbo letu ni 28, kwa hiyo itakuwa ni inchi 7 hapa. Tutaongeza na inchi 1 ya dati, kisha tutaongeza inchi 1.5 ya kushonea hapa. Tutakuja sehemu ya hips, ambapo sehemu ya hips itakuwa kwenye 10 kwa sababu moja, Kwa kawaida sehemu yetu ya tumbo huwa ni kwenye 16, lakini hiki cha juu kipo kwenye 14. Kwa hiyo na sehemu yetu ya hips huwa ni kwenye 8, lakini tutaongeza inchi 2 kwa ajili ya juu, kwa hiyo sisi tutaweka kwenye 10. Au unaweza ukapima, unampima mtu kutoka begani kuja sehemu yake ya hips. Kwa mfano, kwa mtu anayekwenda kuvaa hii nguo kutoka begani kuja sehemu ya hips ni 24. Kwa hiyo kama ni 24, ukitoa 14 ya juu utabakiza inchi ambazo zitakuja kwenye hips zitakuwa ni ngapi? Kwa mfano sisi ni 24, ukitoa 14 ya juu tunabakiwa na inchi 10 ambayo iko hapa. Kwa hiyo hips yetu tutakwenda kuipima. Hips yetu ni 38, kigawa kwa 4 unapata 9.5, iko hapa. Tutaongeza na 1.5 ya kushonea, iko maeneo haya. Tutaunganisha kuja sehemu ya tumbo, na hapa tutashuka inchi 2. Bado hii inchi 2 tulioshuka bado ni sehemu ya hips, kwa hiyo upana utalingana na wa hapa. Baada ya hapo tutapima urefu wetu, na urefu wa gauni yetu yote ni 42. Kwa hiyo tutatoa kipande chetu cha juu ambacho ni 14, tutabakia na 38 iko hapa. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea ambako ni hapa. Kwa hiyo kwa huko chini tutapunguza kama inchi 1.5 kwa sababu tunataka nguo yetu ishepo. Kwa hiyo tutapunguzia hapa, na baada ya hapo tutaunganisha kuja sehemu ya hips. Basi tutakwenda kukata. Kwa hiyo hii ni sehemu ya zipu, tutakwenda kuweka alama namna hiyo. Kisha tutapima sehemu ya dati ambapo ni kwenye 4.5. Hapa tutaweka alama. Kitu ambacho tumesahau wapendwa ni kwamba urefu wetu ni 42. Ukitoa kipande cha juu unabakiwa na 28, sio 38. Kwa hapo ukiangalia nimekosea nikaweka 38. Kwa hiyo tutakikata. Lakini pia ikumbukwe kipande chetu cha mbele tu kinatakiwa kipungue. Na kwa sababu kinatakiwa kipungue, ulitakiwa uongeze. Kwa wakati wa kukata cha mbele kilitakiwa kiwe kirefu kidogo kama inchi 2, kwa sababu cha mbele cha juu hapa tulipunguza inchi 2. Kwa kama tulipunguza inchi 2, kwa hiyo hiki cha mbele cha chini kinatakiwa kiwe kirefu kwa inchi 2 ambayo tulitoa hapa ili kufidia. Lakini kwa sisi kwa sababu tayari tumeshakata kirefu, tumekosea vipimo, haina ubaya. Tutakwenda kwenda kuchonga huku juu
What we do here is go back, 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 back.
hapo. Kwa cha juu tutakikata namna hiyo. Tutarudisha sehemu ya dati hapa. Kwa hiyo kikunjua kitakuwa hivi na cha juu kitakuwa hapa namna hii. Naona? Kwa hiyo hichi kitakuwa hivi, na kwa sababu tunatakiwa tukipunguze, tutakwenda kukipunguza hiki cha mbele. Au njia nyingine ya kupunguza, unaweza huku ukatoa inchi 2 halafu ukaja ukaunganisha mpaka huku juu, kwa sababu hiki cha juu tulitoa huku inchi 2 lakini huku hatukuzitoa. Kwa hiyo kinyume chake ni kutoa huku inchi 2 halafu huku juu kutotoa inchi 2. Basi kiweke hapa, halafu tupime urefu wetu namna hii. Tupime urefu wa gauni yetu ambao ni 42. 42 iko hapa, tutaongeza na inchi 2 za kushonea hapa. Kwa hiyo hiki tutakwenda kukikata. Tutafanya hivyo na kipande chetu na vipande vyetu vya nyuma.
Na vipande vya nyuma kwa sababu tulizidisha kipimo, badala ya kuweka 28 tuliweka 32. Kwa hiyo tutakwenda kuvikata, utahakikisha unavikata vinabaki 28 ili kujumlisha na 14 ya juu utapata 42. Lakini kwenye 28 hiyo usisahau kuongeza inchi 2 za kushonea.
Basi tumeshakatia laini ambapo laini inafanana na kitambaa chetu kama hivi. Kwa hiyo tutakwenda kuweka kitambaa chetu kwa juu namna hii, na baada ya hapo tutakwenda kushona sehemu ya shingo. Tutashona hivi.
Na vipande vya nyuma pia tumekatia laini kwa hiyo tutakwenda kuchukua kipande cha kwanza namna hii, tutakiweka, tutakwenda kushona sehemu ya shingo. Tutakwenda kushona vipi? Basi tushone. Basi wapendwa, tumeshaweka laini yetu, tumeweka kipande cha nyuma, tukaweka na dati. Najua kwenye dati hamna shida yoyote, tayari najua. Na kipande cha mbele tumeshageuzia, tukaweka na dati kama ambavyo kiko kinaonekana hapa. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kushona vipande vyetu vya chini. Tumeshakatia laini. Najua kwenye kukatia laini pia hamna shida, na kipande cha mbele hiki hapa tumekatia laini. Kwa hiyo hatua tutakayokwenda kufuata sasa hapa, kwa mfano hiki ndio kipande chetu cha mbele hiki, na laini yake ndio hii hapa. Tutakwenda kushona kwa chini, tutashona kwa chini kwanza, na vipande vya nyuma pia tutakwenda kushona kwa chini. Huku chini tumeunga laini yetu kama ambavyo niliwaambia, kisha tukaweka dati. Kwa hiyo kwa kipande chetu cha mbele kitakuwa namna hii, na tutakwenda kukiunga na kipande chetu cha nyuma ili kiweze kuwa namna hii. Kwa hiyo utaweka namna hii, utaanzia katikati kushona, utakuja mpaka pembeni, utarudi tena katikati mpaka pembeni. Na kwa vipande vya nyuma tumeshona laini kwa chini namna hii. Kwa hiyo hatua iliyobaki tutakwenda kuweka kwanza mpasuo, tutashona na mpasuo, halafu tutaweka dati. Tukishaweka dati, tutachukua vipande vyetu vya juu hivi hapa, tutakwenda kuunga pia namna hii. Aya, tayari hapa tumemaliza hiki cha mbele, vya nyuma pia hivi hapa tumeshashona kama ambavyo iko inatakiwa. Tumeunga dati, tukaunga na cha juu. Kwa hiyo unatakiwa dati zilingane, kipande cha juu na kipande cha chini kama ambavyo mko mnaona hapa. Kwa hiyo kifuatacho sasa tutakwenda kuunga hichi kipande cha nyuma, tutakwenda kukiunga namna hii. Baada ya kukiunga hapa, tutaanzia hii sehemu, utaangalia zipi yako itaishia sehemu gani, na hapo utaunga, utakuja utaunga mpaka hii sehemu, halafu utaachia sehemu ya mpasuo. Nishafundisha gauni za tight zilizopita jinsi ya kuweka mpasuo, kwa hiyo unaweza ukapitia jinsi ya kuweka mpasuo. Utashona mpaka hapa. Baada ya hapo utaweka zipu. Ukishaweka zipu itakuwa namna hii, na baada ya hapo utachukua kipande cha juu cha mbele tutakiweka hapa. Baada ya kukiweka hapa, tutakwenda kuunga sehemu ya bega. Basi hatua yetu tutakayofuata, tutakwenda kuchukua mkono wetu ambao ni huu hapa, tutakwenda kupachika. Jinsi ya kutengeneza huu mkono, hapo chini kuna linki, unaweza kuclick hiyo linki kwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza. Kwa tutaanzia katikati kushona, tutashona mpaka mwisho, halafu tena tutarudi katikati tutashona mpaka mwisho, na upande wa pili tutakwenda kushona hivyo. Aya, tumeshaweka mkono, tumepachika namna hii mikono. Kwa hiyo hatua itakayofuata sasa, tutakwenda kuunga pembeni. Utahakikisha unapounga pembeni, utaanzia huku mkononi, utapima sehemu ya mkono kama ni inchi 4 basi utashona, halafu huku utashonea nusu inchi. Ukija hapa sehemu ya kifua utashonea inchi ambazo uliachia kwa ajili ya kushonea. Kwa mfano hapa sisi tulishonea inchi 2. Utaendelea kushona kwenye hipsi mpaka mwisho wa gauni letu, utashona namna hiyo, na upande wa pili tutashona hivyo, na gauni yetu itakuwa imekamilika. Kama kutakuwa na swali basi usisite kuuliza.